Connected.
Kwa mujibu wa mwandishi mkubwa wa masuala ya soka duniani, namaanisha Fabrizio, kupitia ukurasa wake wa Instagram anajiita kama Fabrizio Room. Kuna moja kati ya taarifa ambayo ameichapisha muda mchache uliopita na inaonyesha kwamba Vice President, makamu wa rais wa timu ya Barcelona, anatamani uwepo wa Lionel Messi, anamshawishi Messi kurudi tena Barcelona. Karibu sana, hii ni Connected About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Hii ni taarifa ambayo imewashtusha baadhi ya wapenda soka duniani kwa kile ambacho amekiandika Fabrizio, kwa sababu unafahamu huu ni moja kati ya mwandishi ambaye taarifa za kimichezo nyingi huaga anazitoa yeye. Hata hapa juzi alitoa kuhusiana na taarifa ya michezo ya kocha Thomas Tuchel kuhamia Bayern Munich, na kweli bwana akahamia kweli Bayern Munich. Sasa taarifa kuhusiana na Lionel Messi kurejea FC Barcelona ilikuwa inasema kama hivi ambavyo nakusomea hapa. Breaking: Lionel Messi, Barcelona Vice President Rafa Yuste has been confirmed for the first time the contacts to resign Leo Messi. We have been in contact with Leo Messi camp. Leo knows how much we appreciate him and all love for him to come back here at Barcelona. I was involved in contact talk 2 years ago and I still remember how was to let Leo Messi leave. For sure, Leo Messi loves Barca and the city. So we hope to find right condition to continue his story. Reminder, Messi has contact proposal for your PSG to sign a new deal but he has not accepted yet. Sasa hiyo ni taarifa hapa ambayo ameitoa Fabrizio. Kwa faida ya wewe msikilizaji ambao unanifuatilia hapa na mtazamaji, ameandika kwa kusema kwamba makamu wa rais wa Barcelona Rafa Yuste amethibitisha kwa mara ya kwanza mawasiliano ya kutaka kumsajili tena Leo Messi. Tumekuwa tukiwasiliana na kambi ya Leo Messi. Leo anajua jinsi gani tunamthamini na ningependa arudi hapa Barcelona. Nilihusika katika mazungumzo ya mkataba miaka miwili iliyopita na bado namkumbuka jinsi ilivyokuwa ngumu kumwacha Leo Messi kuondoka. Kwa hakika Leo anaipenda Barca na jiji zima. Kwa hivyo tunatumai kupata hali sahihi ili kuendeleza hadithi yake. Kumbukumbu, Messi ana mapendekezo ya mkataba kutoka PSG ili asaini mkataba mpya, lakini bado hajakubali kusaini mkataba huo. Sasa hiyo ni taarifa yake hapa ambayo ameiweka Fabrizio kuhusiana na swala la Messi kurudi tena Barcelona. Baadhi ya mashabiki hapa walienda kucomment, wengine walicomment kwa Kifaransa, wengine kwa Kispain. Huyu ameandika "Please come back to Barca", ameandika hivyo. Huyu ameandika "Come to", huyu mwingine ameandika "But I really need this to happen", anaitamani sana hili litokee. Huyu mwingine ameandika "Fix your finance first then talk about the signing players." Ameandika "Ronaldo to Madrid to top it off." Huyu ameandika "This has to be the first worst decision a club like Barca can do. With all their problems, they even want to bring him back. Let him move on and let Barca focus on the future. I saw many people like, but I had 50% hope now. This guy posted it. I have 19% hope. April 1st, don't give me hope." Ameandika hivyo. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiamini, wengine lakini kutokuaminiana na hichi ambacho amekiandika, wengine wakisema Fabrizio kitu ambacho anakipost waga cha kweli, wengine wanaendelea kuamini. "Should never had left in the first place. Farmers League isn't for everyone." Ameandika hivyo. Mwingine ameandika "Here we go. He not have shortage of contact and Ronaldo come back please Barca." Ameandika hivyo. Mwingine ameandika "Get that penalty spot ready please Leo, don't go back Barcelona, those people don't deserve your loyalty." Ameandika hivyo. "Don't give me hope." Wengine wameandika hivyo. Hizo ni comment chache kuhusiana na hicho ambacho amekiandika Fabrizio Romano katika ukurasa wake wa Instagram, kwenye page yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na taarifa hiyo ya kwamba Lionel Messi anatarajia kurejea tena Barcelona baada ya Vice President wa klabu hiyo Rafa Yuste kutaka kumshawishi kurejea Barcelona. Zaidi ya miaka miwili amesema kwamba alikuwa anamshawishi. Sasa hii ni taarifa ambayo ameitoa hapo. Wewe una mchango gani kwenye hili? Una mawazo gani? Wewe ni shabiki wa Barcelona, niandikie kwenye comment hapo niambie kama ni kweli Messi ataweza kurejea Barcelona, mawazo yako ni yapi? Utafurahia uwepo wake akiwa Barcelona kama ambavyo alikuwepo mara ya kwanza, au unatamani kuendelea kumuona akichezea PSG, Paris Saint-Germain? Niandikie kwenye comment. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, pia bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.